Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Samia Suluhu Hassan, ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imetoa maelekezo, rais ametoa maelekezo kwenye Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi. Watoto ni umri gani wanatakiwa waende shule chekechea. Madarasa yamejengwa ya serikali, na yoyote anayetaka kuanzisha kituo cha kulelea watoto kwanza lazima apate kibali, aeleze kibali matumizi yake, na ustawi wa jamii wajue wako hapa, lakini pia maendeleo ya jamii wajue wako hapa, Wizara ya Elimu ijue wako hapa, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa hii ya Kigoma yuko hapa ajui, mwenyekiti wa serikali ya mtaa yuko hapa ajui. Unachukua watoto huko mbali, wanakuja hapa, mtoto kafa ghafla, nani anawajibika? Umeleta watu hapo umewajiri, wanakuja kuwafundisha watoto, sisi hatuwajui. Wako wazungu wametoka nje ya nchi, wako hapa, vibali vyao vya kuishi hapa hatujui, waliingia lini, wanakaa kwa muda gani, shughuli yao ni nini, tujue hata professional yao ni nini wanaokuja kukusaidia hapa, hatujui. Hapo umetuambia unalea watoto, the same time tumeona kule una shule ya kufundisha cherehani, wako vijana hapa wanajifunza pale. Tumeona unafuga wanyama pale, tumeona pale una ngedere. Hizo ni nyara za serikali, ziko pale. Kibali chako kinaruhusu mambo yote hayo uyafanye kwa mara moja. Tumeona namna masomo watoto wanaofundishwa pale ni yale ambayo serikali imepiga marufuku. Viko vitabu vimepigwa marufuku. Yako mambo, angalia hata alama unazozitumia pale, rangi unazotumia hapo. Sisi hatujaruhusu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mimi mkuu wa wilaya ya Kigoma niko na kamati yangu ya usalama hapa. Ninachotaka mimi unisaidie, siwezi kuharibu wilaya yangu hapa. Kadiri ambavyo kibali ulipewa, matumizi ya kibali kile, watu wanavyoingia kwako, wanafanya shughuli gani, na kwa sababu tumejua namna ambavyo wananchi, watu, watoto wanaharibiwa katika mazingira ya ajabu sana, wanaletwa hapa, wanafundishwa vitu ambavyo sio maadili ya Mtanzania, sio maadili ya mwanadamu, lakini leo wapo hapa kwako. Sasa mimi naondoka na wewe, utanisaidia, nitakaa na wewe muda wote pale kwa OCD, unieleze hatua kwa hatua na vibali vyako nivipate. Mkurugenzi wa kituo hichi anapokea wageni kutoka nje ya nchi bila utaratibu. Tunao wazungu wameingia hapa, wanapishana. Taarifa zilizoko ni kwamba wazungu wanakuja kuona utalii. Utalii gani? Lakini bado kituo hichi hichi, mkurugenzi wa kituo amehifadhi ngedere humu ndani. Watu wa maliasili hawana taarifa. Amefungua kituo cha ushonaji, sawa. Tunataka kujua usajili wa kituo hicho, tunataka kujua uhalali wa kituo hicho. Wako mabinti hapa takriban wenye miaka 12 mpaka 25 wako hapa wanajifunza hapa cherehani. Mazingira ya kituo kilipo hakifanani na shughuli anazoendesha mkurugenzi wa kituo hichi. Ziko rangi humu, ziko picha humu, yako mambo yanayoonyeshwa hapa. Mtapiga picha, mtaona wanahabari mazingira yaliyoko hapa, yale ambayo yamekatazwa, yale ambayo yameingia nchini kwetu yasiyokubalika tunayaona humu ndani. Lakini mkurugenzi anasema wa kituo hichi ana vibali vyote. Ninachotaka mimi, watu wa maliasili, watu wa uhamiaji, ustawi, maendeleo ya jamii, watu wa elimu wakague kibali anachokiendesha huyu bwana kwa ajili ya kutumia shughuli zote ambazo anazifanya hapa. Hatuwezi kuendelea kufanya mambo ya hovyo katika taifa letu, kwenye wilaya yetu ya Kigoma, marufuku. Sasa endapo atabainika na haya ambayo ameyafanya kinyume na taratibu, tutamfungulia mashtaka. Mkono wa sheria utakuwa juu yake. Hatutakubali. Na mwingine yeyote anaendesha vituo kama hivi bila utaratibu, hatujui, mambo ya hovyo.